Natamani ushike sasa Biblia yako na daftari lako na peni yako. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya semina ya leo, na baada ya hapo tutaanza. Haleluya. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya semina nzuri ambayo Bwana umetupa. Tunakushukuru kwa neema ambayo umeiachilia. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyejihudhurisha siku ya leo. Asante kwa maana wewe Mungu unaenda kumshibisha kila mtu kwa neno lako ambalo umelikusudia siku ya leo. Ninakushukuru Roho Bwana. Tupo tayari, neema yako itufunike katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi leo tutatengeneza msingi wa semina yetu. Haleluya. Kama vile ambavyo nyumba yoyote huwa inaanza na msingi. Haleluya. Na leo tutajaribu kutengeneza msingi. Na tutatamani kuelewa kwa habari ya uwepo wa siku za mwisho. Uwepo wa siku za mwisho. Kwa sababu sio watu wote wanaamini kwa habari ya uwepo wa siku za mwisho. Lakini mambo yote katika semina yetu tutaongozwa na Biblia. Haleluya. Tujue kwa habari ya je, ni ukweli kuna siku za mwisho? Je, Biblia inasemaje kwa habari ya siku za mwisho? Je, tuna haja ya kuelewa mambo ya habari ya siku za mwisho? Sasa kama yapo, ndipo hapo tutaelekeza jicho letu kuangalia maandiko yanatupa maelekezo gani. Tukifungua katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 14. Peleka jicho lako kwenye mstari wa 14. Labda nianze ule mstari wa 9 tupate mfululizo mzuri. Amen. Maandiko yanasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Sasa ukiendelea hapo utaona habari ya mambo yatakayokuja ambayo tutayaongelea hapo baadaye, lakini tunataka tuangalie, je, siku za mwisho zipo? Maandiko yanaelezaje kwa habari ya siku za mwisho? Tunaona Yesu anaeleza ya kwamba nyakati kama hizi ni nyakati ambazo mambo mengi yatakuwepo ili watu wa Mungu wajikwae kwa ajili ya uharibifu ambao utamfanya mtu mmoja asiingie katika ile hatima kwenye nyakati zile za mwisho. Haleluya. Na nataka tu nikuelezee tu kwa habari ya msimu tulio nao. Msimu tulio nao ya kwamba tupo kwenye kipindi gani, mpaka tuangalie habari za siku za mwisho. Tupo kwenye kipindi gani? Tupo kwenye kipindi cha kanisa. Kipindi cha kanisa ambacho tunaona kilianza ile siku ya Pentecost. Kilianza siku ile ya Pentecost. Lakini hichi kipindi tutaenda nacho mpaka unyakuo, ambapo kipindi cha muda huu tunaongozwa na Roho Mtakatifu Ni kipindi cha kanisa ambacho makanisa yote tunaomtumikia Mungu katika roho na kweli tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na ile siku ya Pentecost, Roho wa Bwana alimwagika juu ya kila mwenye mwili, tukaanza kuendeshwa na Roho. Na hichi kipindi kitaenda mpaka pale ambapo kutakuwa na unyakuo. Na mara baada ya unyakuo ndipo sasa tunaachana na kipindi cha kanisa. Sasa ndio tunaingia, ama walo watakaobaki wanaingia kwenye dhiki kuu. Haleluya. Sasa kabla sijaenda huko, nataka tuhakiki tena kwa habari ya siku za mwisho, Biblia inasema nini? Tufungua katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Ule mstari wa kwanza naanza kusoma. Umefika? Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Anaongelea kwa habari ya siku za mwisho. Haleluya. Kutamwagika roho. Shetani ataachilia roho ya udanganyifu kuwadanganya watu waiache imani, wafuate mafundisho ya mashetani. Sasa tunaona kwamba hizi ni nyakati ambazo ni nyakati mbaya sana, ambazo shetani anajaribu kuachilia elimu ya uongo kwa kuwadanganya watu, kwa sababu wakati wowote, saa yoyote, dakika yoyote, unyakuo unafanyika. Haleluya. Na unyakuo unaweza ukawa leo, unaweza ukawa kesho, unaweza ukawa wiki ijayo. Vile ambavyo maandiko yanasema tuwe tayari kwa dakika yoyote kwa ajili ya unyakuo. Sasa unaona maandiko yanapoeleza kwa habari ya siku za mwisho, hizi siku za mwisho zitakuwa na mambo mengi sana. Na moja ya mambo yatakayotawala siku za mwisho ni udanganyifu wa nguvu za giza, kuleta elimu ya uongo. Pale ambapo watumishi tutasimama tutahubiri kwa habari ya dhambi, lakini wengine watasema dhambi sio shida, ukitubia tu unaweza ukaendelea na dhambi. Ni nyakati za mwisho ambazo tunaona shetani ameachilia roho ya udanganyifu, na ile roho ya udanganyifu inaanza kupata nafasi ndani ya maisha ya watu. Na ndio maana unakuta roho ya udanganyifu imeingia kiasi kwamba siku hizi watu hawaoni shida kuwa na wake wawili watatu, bado anasema yeye ameokoka. Ukimuuliza wapi kwenye Biblia imeandikwa, anasema hamna mahali palipoandikwa, ila hata mchungaji wangu anajua na amenipa kuwa kiongozi. Kwa hiyo unakuta roho ya udanganyifu inaingia, inahalalisha mafundisho ya mashetani. Roho ya udanganyifu inaingia, inaanza kupata uhalali. Na ndio maana unakuta siku hizi hata mabinti hawaoni haja ya kuolewa. Dakika moja unakuta binti anakuja anaomba msaada wa maombi, anasema ya kwamba ninaomba mchungaji uniombee, ninapitia changamoto ya uzazi, sipati mtoto. Unauliza kwani umeolewa? Anasema sijaolewa. Unaanza kujiuliza huyo mtoto anamtafutia wapi? Mpaka anapata ujasiri wa kwenda kwa mchungaji na kuambia kwamba ana shida ya uzazi. Alijuaje ya kwamba ana shida ya uzazi? Unakuta ni kitu ambacho kinaanza kupata uhalali ndani ya moyo wa mtu mpaka anajisahau, anaenda kwa mchungaji. Lakini kwa kuwa shetani anaweza akapuliza uharibifu hadi kwa mchungaji, unaweza kukuta mchungaji mwingine asiulize chochote, akamwambia kaa hapa tuombe, akaanza kuweka natabiri mtoto kwenye tumbo lako kwa mtu ambaye hajaolewa. Ndio siku za mwisho, watu watakuwa wanafuata mambo ambayo si Biblia imesema, wanayahalalisha na kuyapa nguvu. Mwenye masikio na asikie. Kwa sababu Bwana atakapoanza kutoa hukumu, yote haya yatawekwa wazi. Haleluya.
Yote haya yatawekwa wazi. Sasa siku za mwisho zinaongelewa, lakini zinaongelewa kwa tabia zitakazoambatana na siku za mwisho. Hata tuliposoma katika kitabu cha Mathayo, ukiendelea pale chini, mistari ya chini, utaona na kuambia dalili zake zitakuwaje. Hizo siku za mwisho dalili zake zitakuwaje. Lakini tutakuja huko. Mungu ametupa siku nyingi za kushughulika na kona hii ya siku za mwisho. Tuna siku zaidi ya 6, 7, tutashughulika tu. Yote unaopaswa kusikia utayasikia kwa habari ya siku za mwisho, ambazo kanisa mpaka leo lisipojua hatari hii, kuna vitu ambavyo tutaongea hapo baadaye, ni viashiria ambavyo ukiviona hivyo anza kuona ya kwamba tayari muda wa Bwana kufanya mavuno umetimia. Kwa sababu gani? Kuna mambo, kuna dalili. Siku za mwisho watu wataiacha kweli. Watu wataiacha kweli. Watu wataambiwa kwamba Ukristo ni maombi na maombezi, lakini sio neno la Kristo. Ni kuiacha kweli. Na watu watakuwa wanakimbilia kwenye maombi na maombezi kuliko neno la Kristo. Itafikia kipindi ukifanya semina inayohusu dhambi na mwingine akafanya pembeni maombi na maombezi kwa ajili ya wagonjwa, watu watakimbilia sana maombi na maombezi, na wakati magonjwa yametokana na dhambi. Kwa watu wataiacha kweli, watafuata mafundisho ya mashetani. Anasema hapa, tumesoma maandiko, anasema ndipo manabii wa uongo wengi watanyanyuka, watakaoliitia jina la Bwana, na ukiwaangalia huwezi jua kwamba hawa ni manabii wa uongo. Haleluya. Tunakuja huko mbele. Nakusihi sana kesho usichelewe, wahi kwenye semina uone huko tunakuelekea, kwa sababu tutaangalia hapo pia hapo mbele kwa habari ya mpinga Kristo, tutaangalia kwa habari ya manabii wa uongo, tutaongelea kwa habari ya zile chapa za yule mnyama, zile chapa za 666 zitatokea wakati gani. Katika semina hii pia tutaangalia yatakayotokea mara baada ya unyakuo, ni mambo gani yatakayotokea pale, ili kila mwenye masikio apate kusikia. Siku ya mwisho usije ukasema haukuhubiriwa, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Haleluya. Najaribu kuangalia msingi wa habari za nyakati za mwisho. Haleluya. Upo mwisho, na nataka tuangalie aina mbili za mwisho, aina mbili za mwisho. Tunapoongelea mwisho wa mtu, mwisho ukoje? Tunaposema siku za mwisho zikoje hizi? Je, zinaenda vipi? Haleluya. Haleluya. Kwa wale ambao wanapenda kusikia mambo ya kithiolojia, siku za mwisho hizi kithiolojia tunaita eschatology. Eschatology. Sasa nisiongee sana huko, kesho mtu asije akakimbia akasema kule mambo magumu, lakini najaribu kueleza vile ambavyo utasikia mambo yatakayokusaidia moja kwa moja kwenye maisha yako, kwa sababu tunaangalia mwisho. Kuna mwisho wa aina mbili, haleluya, ambao napenda na wenyewe uelewe. Kuna mwisho wa mtu binafsi, mwisho wa mtu binafsi kithiolojia tunaita personal eschatology. Personal eschatology ni mwisho wa mtu binafsi. Huu mwisho unamhusu mtu anapokufa. Unamhusu mtu anapokufa. Mtu akifa amefikia mwisho, lakini ule ni mwisho wake yeye, sio mwisho wa dunia. Ule ni mwisho wake yeye, sio mwisho wa dunia. Haleluya. Na Kila mtu anaweza akakutana na mambo mawili. Aidha akakutana na mwisho wake binafsi, ama akakutana na aina ya pili ya mwisho ambao tunasema huu sasa ni mwisho wa watu wote. Mwisho wa watu wote. Haleluya. Ni mwisho wa watu wote. Sasa tunapoongelea kwa habari ya mwisho wa mtu binafsi, sina haja ya kupoteza muda ya kukaa sana hapo, kwa sababu ni kitu kinachojulikana. Kwenye familia zetu tumeona watu wakifikia mwisho wao. Tumeona watu wakifa, mwisho wake umefikia pale. Ule ni mwisho wa mtu, kwamba amekufa. Lakini upo mwisho wa watu wote. Sasa ninapoelezea kwa habari ya mwisho ama kufa, kuna mambo mengi sana hapa tutajaribu kuyaelezea. Lakini la kwanza jingine ambalo natamani ulielewe sana tunapoongelea mwisho, nataka uelewe ya kwamba mwisho wa mtu binafsi huwa unakuwa ni kutofautishwa, separation. Tunaongelea kwa habari ya kutengwa kati ya mwili na roho. Kutengwa kati ya mwili na roho. Tunapoongelea mwisho kwamba huyu mtu amekufa, maandiko yanaeleza ya kwamba ujapokufa utakuwa hai. Nini maana yake? Anaongelea kwa habari ya kufa kimwili, lakini anaongelea kwa habari ya uhai wa ile roho, kwamba leo waliokufa haimaanishi historia yao imeishia hapo. Wale wote waliokufa kuna siku tutakuja kukutana nao. Nitakueleza kibiblia ni wapi tutakutana nao. Haleluya. Vyote hivi tutavikava kwenye hii semina. Sasa tunapoongelea kwa habari ya kufa, mtu binafsi anapokufa ni kutenganishwa kati ya roho ya mtu na mwili. Roho ya mtu na mwili. Sasa roho ya mtu inapotenganishwa, kuna mahali inaenda, na mwili wake unapotenganishwa na roho, ule mwili pia kuna mahali unaenda. Ndipo hapo ambapo sisi roho hatuna mamlaka nayo, ila ule mwili ndio huwa tunakuwa tuna mamlaka nao, tunahangaika, tunauchukua, tunaenda kuuzika. Lakini yule mtu ametengwa tu na roho na mwili wake, lakini yeye bado anaishi. Yeye bado anaishi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na japo sitaki kuingia hapo sana kwa sababu ni somo la siku zinazokuja kwenye semina yetu, lakini nitaingia kidogo tu ili uelewe vizuri. Nitaingia kidogo ili uelewe vizuri. Mtu anapotenganishwa roho yake na mwili wake, ambao ndio mwisho wa mtu binafsi, mara ya kwanza kwenye Agano la Kale, roho ya mtu ilikuwa ikitenganishwa inashuka kuzimu. Inashuka kuzimu. Tutakuja weka vizuri kesho. Leo nakupa tu highlight, nakupa tu mwanga kidogo. Ile roho inashuka kuzimu. Iwe ni roho ya mtakatifu, iwe ni roho ya mwenye dhambi, inashuka wapi? Kuzimu. Kule kuzimu kulikuwa, kwa sababu saizi hakuko hivyo. Kulikuwa kuna kuzimu ya juu na kuzimu ya chini, japo Kuzimu yote ni chini. Lakini huko chini tena kuligawanyika, kulikuwa na kuzimu ya juu na kuzimu ya chini. Kesho tutakuja kuiangalia hiyo. Sasa wale watakatifu wakina Ibrahimu na wengine waliokufa watakatifu walikuwa wako kwenye kuzimu ya juu. Wale waliokufa katika dhambi walikuwa wako kuzimu ya chini, lakini kote tunashuka chini huko kuzimu. Ndipo hapo unapokutana na story ya yule tajiri na Lazaro. Yule tajiri anasema hivi, anamuomba Ibrahimu amuombe Lazaro achove japo ncha ya kidole chake ampelekee yule tajiri japo auburudishe ulimi wake, kwa sababu katika kuzimu ya juu kulikuwa kuna furaha, kwa sababu ni watu waliokufa katika utakatifu. Kule kuzimu ya chini kulikuwa kuna mateso. Na tutaangalia kesho, tutaona ya kwamba pale palikuwa pana bonde kubwa ambalo limetenganisha kati ya kuzimu ya juu na kuzimu ya chini. Na ndio maana ukikumbuka lile jibu alilolijibu Ibrahim, akasema hatuwezi sisi kuja kuwahudumia nyinyi kwa sababu hapa katikati pana bonde kubwa ambalo hatuwezi kuhudumiana. Tunaonana tu lakini hatuwezi kuhudumiana. Nyinyi huko mnateseka, sisi huko tunafurahia, lakini furaha yetu hatuwezi kuileta huko. Ndipo nakumbuka yale maandiko, yule tajiri akasema, basi naomba umtume Lazaro aende duniani awaambie ndugu zangu yanayoendelea huku, mateso ninayoyapata. Kawaambie ndugu zangu watubu waokoke, kawaambie. Mnakumbuka Ibrahimu akajibu akasema hivi, kwa sasa hilo jambo haliwezekani, kwa sababu kule duniani wapo manabii, wapo wachungaji. Kama leo angesema kule duniani wapo akina Pastor Myamba, wapo watumishi wengine, asipowasikiliza hao, sisi hatuwezi kumtoa mtu huku tumtume duniani akafanye uinjilisti, wakati kule duniani kuna wainjilisti wengine wanaendelea na huduma. Akiwapita hao akawapuuzia hao, atakuja kuungana na wewe huko. Yule tajiri akawa hana la kuongea tena. Sasa hapo nilikuwa najaribu kueleza kwa habari ya hii roho inapotengana na mwili, ile roho inaenda wapi? Inashuka huko kuzimu. Haleluya. Sasa tutakuja angalia vizuri tutakapoingia hapo kwamba sasa baada ya Yesu kufa, maandiko yanasema alishuka kuzimu. Haleluya. Tutaangalia kwenye semina hii hii kwamba alishuka huko kuzimu kufanya nini. Amen.
Amen.
Lakini kwa haraka haraka tu nikwambie ili upate picha ya kwamba nini kinaendelea. Alienda kule, cha kwanza alienda kuwashuhudia. Hakuenda kuwahubiria wale waliokuwa kwenye kuzimu ya chini. Wale wa kuzimu ya chini wanaisubiria hukumu ya mwisho. Tutakuja kujifunza hapo baadaye kwenye semina hii. Lakini alienda kuwahubiria wale watu waliokuwa kuzimu ya juu, wakina Ibrahim, ya kwamba yale mliosikia yakitabiriwa kwa habari ya ujio wangu, mkayachunguza katika roho, mkaambiwa si nyakati zenu, ni nyakati zijazo, zile nyakati zimetimia, na mimi ndio yule mwana kondoo aondoae dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Kwa akaenda kujitambulisha kwa watakatifu, akaenda kujitambulisha kwa manabii waliotabiri, waliotamani kuona zile nyakati, wakazisubiria kwa hamu, lakini hazikuwa nyakati zao, zilikuwa ni nyakati za mimi na wewe leo. Kwa ndicho kitu ambacho Yesu alienda kukifanya kule. Na baada ya kufanya ule utambulisho, ndipo akaiondoa ile kuzimu ya juu, akapanda nayo mbinguni, ndio huko tunaita paradiso.
Halafu wale wenye dhambi wakakaa huko kuzimu ya chini. Kuzimu ya chini haijaguswa. Tutakuja kuiona hapo baadaye tutakapokuwa tukipitia maandiko. Sasa ile kuzimu ya chini ikabaki, kuzimu ya juu Yesu akaondoka nayo, ndiko paradiso. Kwa leo hii mimi na wewe, ikitokea mtu anakufa akiwa ndani ya Kristo, anaenda juu, anapanda juu, sio kuzimu tena, anapanda paradiso. Anakutana na kina Ibrahim na kina Musa na kina Elia, anaonana na kina Enoko, wako hapo. Lakini kwa yule atakayekufa dhambini siku ya leo, anashuka chini kuzimu. Tutapata picha halisi huko kuzimu nini kinaendelea. Tutapata picha halisi. Sasa huo mtengano na mahali roho inapoenda, tunapoongelea mtengano ama mwisho wa mtu binafsi, mwisho wa mtu binafsi ndio unamtenga mwili, unakaa kule, halafu na roho nayo aidha inashuka chini ama inaenda juu, yategemeana na maisha yako leo. Haleluya. Maisha yako leo ndio yatakayoonyesha ya kwamba hivi leo ukifa, roho yako ikatengana na mwili. Tunajua mwili unashuka wapi? Unazikwa. Roho inaenda wapi? Roho inaweza ikashuka chini ama ikapanda wapi? Juu. Kwa sasa hapo mwenye vazi safi aendelee kulifanya liwe safi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliyeokoka aendelee kushika wokovu wake, na asiyeokoka amkiri leo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili hata ujapokufa leo tukamlaki Bwana mawinguni, tukuone kule.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sitaki nichepuke sana hapo, lakini tu nikupe tumaini la siku za mwisho, kwa maana ule mwili uliozikwa usidhani ndio story imeishia hapo. Tutakuja huko mbele, tutaona siku ya unyakuo, kufunga na kufumbua, roho za wale walio katika paradiso zitaurudia mwili sawa sawa, na wale ambao ni watakatifu wakati wa unyakuo hakuna atakayemtangulia mwenzie. Haleluya. Tutaangalia maandiko. Maandiko yanasema hivi, tujipe moyo, kwa sababu leo hii wakina Ibrahim na sisi ambao tutanyakuliwa kama unyakuo utatokea leo, hakuna atakayemtangulia mwenzie hapo kwenye kumlaki Bwana mawinguni, kwa sababu wale watarudi watauvaa mwili wao, halafu ghafla baada ya kuvaa mwili wao na miili yetu kwa pamoja itageuzwa, tutavikwa miili mipya, ndipo tutanyakuliwa. Jambo hilo linaonekana refu ninavyoliongea. Biblia inasema ni kufumba na kufumbua. Haleluya.
Amina.
Sasa nisiende huko sana, nirudi pale kwenye pointi ya kwamba hiyo inaitwa ni mtengano, kifo ama mwisho wa mtu. Mnakumbuka tulipoishia? Mwisho wa mtu binafsi.
Wa mtu binafsi.
Aina mbili za mwisho. Haleluya. Tumeona kwamba kumbe zipo siku za mwisho. Aina mbili za mwisho ni zipi? Tumeona ipo mwisho wa mtu binafsi, lakini upo mwisho wa watu wote. Haleluya.
Amen.
Upo mwisho wa watu wote. Sasa huu mwisho wa watu wote, tumesema mwisho ama kufa, tunasema ni kutenganishwa, sawa sawa, kati ya mwili na roho.
Na roho.
Hii inaitwa mauti. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye Biblia ukichukua hiyo picha ya kwamba mauti ni kitendo cha mwili kuiacha roho ama kutenganishwa mwili na roho, hii inaitwa mauti ya kwanza. Haleluya. Halafu itakuja ile mauti ya pili ambayo hiyo inakuwa ni Ndio mauti ya sisi wote. Haleluya. Sasa kwa nini nimesema ni mauti ya sisi wote? Ukijua kwamba mauti ni kutenganishwa, sawa sawa, kati ya kitu kinatenganishwa.
Amen.
Mauti ya pili itakuwa ni mtengano kati ya roho itakayokaa na Mungu milele na ile roho itakayoenda kwenye ziwa la moto, itakaa huko milele. Hiyo inaitwa mauti ya pili. Twende kwenye maandiko. Fungua katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Ufunuo sura ya 21. Tunapoongelea mwisho wa wote, halafu tutaongelea mauti ya pili. Haleluya. Sasa tunaanza kuangalia mwisho wa wote. Tunaposema hiyo itakuwa ni mwisho wa wote. Amen.
Amen.
Ambapo tutaona inaelezea pia mauti ya pili. Haleluya.
Amen.
Ufunuo sura ya 21. Ama kwa vizuri tuanze Ufunuo sura ya 20, tuanze ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunuliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Haleluya, haleluya. Tunaona hapa hii ni hukumu ya mwisho, ambapo tutakuja hapo kuangalia, kwa sababu kuna hatua tutabidi tuzipitie mpaka tufike hapa. Lakini hapa natamani tu ni kuonyesha kwa habari ya hukumu ya mwisho, ambapo nataka tuangalie mauti ya pili ni ipi, ambayo hii ni hukumu ya watu wote. Ya kwanza ilikuwa ni mauti ya mtu binafsi, lakini hii ni mauti ambayo inatokana na hukumu ya watu wote. Sasa hapa ndio wataamshwa hadi wale waliokuwa kuzimu kule chini, wote watanyanyuka juu. Na wote ambao sasa hapa tutakuwa tumemiliki na Yesu kwa miaka 1000. Hii itakuwa ni hukumu ya mwisho, ambapo itakuwa kama hivi, kitabu kitatolewa, halafu sasa watu wataanza kuhukumiwa wote, hakuna atakayekuwa amebaki sehemu. Waliokuwa kule kwenye kuzimu ya chini watanyanyuliwa juu, waliokuwa juu watashushwa chini hapo kwenye hiyo hukumu. Tutakuja kujifunza kwa habari ya wale watu watakao kufa kwenye dhiki kuu, wote na hao pamoja na wale waliopigwa ile alama ya yule mnyama, wote watakuwepo hapo.
Lakini pia na shetani naye atahukumiwa. Ndipo hapo huo utakuwa ni mwisho wa watu wote. Hapo sasa ndipo watu watakapopokea ile mauti ya pili, ambayo ndio lile ziwa liwakalo moto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa sijaenda huku kwenye kufundisha hichi kitu, lakini nilikuwa nataka nikufundishe kwa habari ya mauti ya watu wote. Haleluya.
Amina.
Kwa tunaona ile mauti ya watu wote itakuwa hapo. Maandiko yanasema ndipo watu watakapohukumiwa sawa sawa na matendo yao. Na je, umeandikwa, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Unapoona tunakuambia umeokoka, wengine wanaonaga aibu ya kusema sijaokoka, uniongoze sala ya toba. Anaishia tu kwa sababu ameshakuja kanisani siku mbili tatu, anaishia kusema tu mimi nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka tu, nimeokoka, nimeokoka. Sikia, usije ukajidanganya kusema umeokoka kama haujaongozwa sala ya toba, kwa sababu unapoongozwa sala ya toba ndipo jina lako linatolewa kwenye kitabu cha hukumu, linaandikwa kwenye kitabu hiki cha mwana kondoo nilichokisoma sasa hivi,
Amen.
ambacho siku ya hukumu usije ukasema mchungaji hakunifundisha vizuri. Ninakufundisha leo, kama haukuokoka, haukuongozwa sala ya toba. Na unaonaga tunavyoongozwa sala ya toba, huwa kuna sentensi inasema, sema futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ndio kitabu hiki ambacho siku ya hukumu kitachukuliwa. Kipindi uko hapo unaangalia, je, jina lako litatajwa? Unasikia tu majina yanaenda, majina yanaenda, majina yanaenda. Ndipo utakapokumbuka ya kwamba ulikuwepo kanisani kwa miaka yote, lakini ulipoulizwa umeokoka, ukaanza tu kudanganya danganya, umejipenyeza penyeza tu, kumbe wenzako hawajajipenyeza, majina yao wameandika. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, kanisani usijipenyeze penyeze tu afu na wewe ghafla tu kama mwimbaji tayari umeshaanza kufagia kanisa. Usiingie kwa namna hiyo. Anza kwanza uongozwe sala ya toba. Jina lako lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe kwenye kitabu cha mwana kondoo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaona ya kwamba haya ndio mauti ya pili. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21, sura ile ya 21, na ule mstari nianze wa kwanza. Umefika? Sura ya 21, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Amen. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nimetamka yeye, mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hii ndiyo mauti ya pili.
Ya pili.
Hii ndiyo iliyobeba hukumu, hukumu ya mwisho. Haleluya, haleluya. Kwa leo hii ukilielewa hili somo, usije ukalia ukasema mama amekufa, utamuona tu usiku. Haleluya.
Amen.
Usije ukasema baba amekufa, mjomba amekufa. Kuna siku ya hukumu, wote waliokufa watanyanyuliwa juu. Haleluya.
Amen.
Na wote tutakaa katika kiti cha hukumu, tutakaa pale mbele ya hukumu, na kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Na baada ya hapo ndipo unakuja ule mwisho kabisa, ambapo ndio utengano, ndio mauti ya pili. Nasema mauti ni nini? Ni kutengwa. Sasa hapo ndio patakuwa na matengano. Wale watu watakaokaa na Yesu milele na kutawala na Yesu milele, na wale ambao watatupwa kwenye ziwa la moto. Sio kama kuna mtu ananielewa kwenye hii semina.
Amen.
Unanielewa au ninakukimbiza sana? Tunaenda sawa sawa, eh? Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo nataka kila mmoja aelewe ya kwamba maisha haya unayoyaishi leo, ikiachana na kutafuta fedha na kutafuta maisha kwa maana ya mahitaji yako, usije ukayasahau haya yanayokuhubiria siku ya leo. Unapomsikia jana alikuwepo mtu, leo amekufa, usidhania kwamba alipewa taarifa mapema. Kifo ni siri imefichwa, na ndio maana maandiko yanataka tujiandae wakati wowote ule, tuwe tayari. Nini maana yake? Mpendwa, unapoendelea kuishi, endelea kujitakasa. Sawa sawa.
Amen.
Unapoendelea kufanya kazi zako na ratiba zako, endelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Kwa sababu hiyo siku itakuwa ni mbaya sana.
Amen.
Siku itakuwa ni mbaya sana. Kila kitu kitakuwa dhahiri. Kwa sababu pale pana mambo mawili tutayaona kwa wakati mmoja. Utaiona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa sababu hii nchi ya sasa yote itaviringishwa, itaisha. Wale waliokaa katika dhambi, shimo la moto linalowaka linaonekana pale, na wale ambao tumekaa katika utakatifu tunaiona Yerusalemu mpya. Hizo ndio nyakati ambazo hauwezi ukaanza kutengeneza. Hizo sio nyakati za matengenezo, hizo ni nyakati za hukumu. Wakati wa matengenezo ni hapa, na ndio maana maandiko yanasema na kile kitabu kitachukuliwa, yatakayosomwa sio ya pale mliposimama pale. Yatakayosomwa ni haya yanayoendelea hapa leo, ndio yatakayosomwa pale. Wema wako unaofanya leo ni mbegu. Kazi ya Mungu unayofanya leo ni mbegu. Tutakuja tu hapo siku mbele ya semina yetu, bado tuna muda. Tutaangalia maandiko vile yatakavyothaminisha kazi yako kwa Bwana. Tutakapoingia kwenye maandiko na kuangalia kwa habari ya hukumu ile ya sherehe ya mwana kondoo na hukumu ya watakatifu, uone ya kwamba masuala ya unyakuo yakoje. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na nataka Wakati wote kwenye semina hii ukiwa na swali huwa unaliandika. Haleluya. Kwa sababu ya muda wetu hatuwezi tukawa tuna muda wa kusoma maswali, lakini liandike, halafu nitatafuta muda nitayajibu maswali yote. Haleluya. Lile ambalo huwa hulielewi kwenye Biblia wewe liandike. Lakini mpaka mwisho wa semina hii tutakuwa tumepita kwenye mambo muhimu ambayo kila mwamini anatakiwa yaelewe. Na siku ya kesho tutakapokuja tutaangalia kwa sehemu maisha baada ya kufa. Maisha baada ya mtu kufa. Tutaangalia mambo yanayoendelea pale ambapo mtu anakufa, unyakuo wake, anakaa wapi. Nimeshaongelea kwa sehemu, lakini kesho tutaendelea kwa habari ya tunachokisubiria wakati huu mimi na wewe, ambacho ni unyakuo. Maandiko hayajaongelea kwamba tusubirie kufa. Ile kifo cha mtu binafsi huwa kinatokea tu, lakini taraja letu ni kumsubiria Bwana atunyakue ili asitokee hata mmoja atakayebaki. Kwa sababu katika semina hii pia utapata kuelewa watakaobaki ni nini kitaendelea. Haleluya.
Amen.
Yamkini inawezekana ni kesho ama kesho kutwa pia tukaangalia kwa namna gani watakaonyakuliwa na watakaobaki, ambapo hapo utakutana na dhiki kuu ambayo ni mwanzo wa utungu na dhiki kamili. Ndipo hapo utakapoyaona mambo mengi sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana akitupa neema, kama muda wetu utatutosha baada ya kumaliza hayo, natamani tupite kwenye kitabu cha Ufunuo pia, tuangalie zile alama zilizoandikwa mle, tuangalie wale wanyama walioandikwa mle, zile tarumbeta zilizokuwa zikipigwa mle, vyote hivi vilikuwa vina maana gani? Lakini kwa msaada wa Bwana mpaka hizi siku 6 za semina yetu, kote huko tutakuwa tumepita. Haleluya.
Amen.
Kote huko tutakuwa umeelewa na kujua ya kwamba unatakiwa uishi vipi, na utakapoanza kusoma kitabu cha Ufunuo pia utapata kuyaelewa mambo ambayo hapo mwanzo ulikuwa unayapitia tu. Haleluya.
Amen.
Ni matumaini yangu ya kwamba umenielewa siku ya leo. Bwana akubariki sana. Haleluya. Unaweza ukasimama sasa kwa miguu yako. Kesho mwambie jirani yako, kesho usikose. Wangapi wanasema kesho atakuwepo kwenye semina hii? Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na hii semina siku ya leo? Haleluya, haleluya, haleluya. Kesho tunaendelea tulipoishia leo. Amen. Tutaendelea kesho, na kama unaye rafiki yako, unaye ndugu yako, mwalike. Labda nikuulize swali moja. Haya mambo uliyoyasikia leo, usingetamani ndugu yako ayasikie? Usingetamani mume wako ayasikie? Ama mke wako, ama mama yako, ama baba yako, usingetamani ayasikie? Ungetamani kuona rafiki yako akitumbukia kwenye ziwa la moto? Ama ungetamani kuona uko naye ukitawala na Yesu milele? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na Mungu akitupa neema tutapata kuchambua pia kuona mahusiano ya hii Yerusalemu mpya na hii mbingu mpya. Tutaangalia na mahusiano yake na ile bustani ya Eden. Haleluya.
Amen.
Tutaangalia mahusiano kwa sababu ni kitu kile kile, ni kitu kimoja. Kuna mambo yatakuwa yakitokea yaliyokuwa yakitokea Eden yataenda kutokea tena pale kwenye ile mbingu mpya na Yerusalemu mpya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa siku ya leo? Mungu awabariki sana. Basi kesho hakikisha unawahi. Haleluya.
Amen.
Basi shika sadaka yako, shika sadaka yako kwa Bwana.